Kampuni ya Alcorn Life Extension Foundation ya Arizona iliyopo nchini Marekani imeanza mchakato wa kuhifadhi miili ya watu waliofariki kwa magonjwa mbalimbali kwa kuwaweka kwenye baridi kali ili ifikapo mwaka 2040 waweze kuwafufua. Kampuni hiyo mpaka kufikia sasa imefanikiwa kuhifadhi miili 200 huku watu wengine 1000 wakiwa tayari wamesainiwa mikataba kwamba pindi watakapofariki wahifadhiwe na kampuni hiyo ili kupata fursa ya kufufuliwa teknolojia hiyo itakapoanza kufanya kazi mwaka 2040. Kabla ya kufa utatakiwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 470, lakini mpaka kufikia sasa bado haijabainishwa kuwa teknolojia hiyo inaweza kufanya kazi. Tukirudi kwa maisha ya kawaida na tukiwa tunasadiki kwa maisha yetu ambayo tunayaishi, hatujawahi kusikia binadamu amefufuka kwamba alipofariki aliweza kufufuka na akaweza kuishi. Lakini watu hao hapa hivi leo wameweza kuja na teknolojia hiyo, na itakapofika mwaka 2040, je, ni kweli tutaweza kuona watu wakifufuka na wakiweza kuishi kama kawaida? Je, hapo baadaye pia tutaweza kuona labda wakifariki tena? Mimi na wewe hatujui. Lakini tukirudi kibongo bongo pia hapa hivi tumekuwa tukiona kwamba kuna watu wamekuwa wakifufuka. Tunasikia stories za hapa na pale kwamba mtu alikuwa amefariki, baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa, fulani bwana amefufuka, amerudi nyumbani kwao, tunamuona. Lakini kumekuwa kuna changamoto za hapa na pale kwamba amekuja sijui hana meno, amekuja na nywele ndefu, ana kucha fupi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri mwaka 2040. Mimi na wewe tutakuwa hai, tuzidi kustaajabu ya Musa. Labda kesho na kesho kutwa tutaweza kuona labda babu yako, dada yako, shangazi yako ameweza kufufuka. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Hii ni tips safi safi kabisa ambayo nimekuletea siku ya leo. Hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. As usual, pia unaweza kutazama pale kupitia TikTok, kuna baadhi ya video pale tumekuwekea uweze kufly na kuweza kuenjoy maisha ya kila siku. Kwa heri.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.